Aliyekuwa kiongozi wa kundi lililoharamishwa la Mungiki Maina Njenga ameagizwa kufika katika makao makuu ya idara ya upelelezi jijini Nairobi siku ya Alhamisi saa 2 asubuhi ili kuhojiwa. Njenga alipewa agizo hilo mapema leo na idara ya upelelezi katika kaunti ya Nakuru baada ya kuhojiwa kwa takriban dakika 45. Hakimu mkuu mkazi wa Nakuru Emmanuel Soita alikataa kutoa agizo la kukamatwa kwake. Mawakili wa Njenga waliomba mahakama kutoa ufasili wa maagizo yaliyotolewa na Mahakama Kuu ya Nairobi yanayosema kwamba hafai kukamatwa hadi afunguliwe mashtaka. Mnamo tarehe 17 mwezi huu alipewa dhamana ya shilingi 100,000 na mahakama ya Milimani. Njenga alikuwa akisakwa kuhusiana na kupatikana kwa bunduki mbili na zaidi ya misokoto 90 ya bangi kwenye makazi yanayosemekana kuwa yake.
We decided to appear before you, Your Honor. For one reason, Your Honor, for our client to answer to the charges that were preferred against him in his absentia, and for him to know what is he being charged of. Despite the communique indicating that he's being sought by the police to answer questions in respect to the charges. When we learned that charges have been preferred against our client, we then realized that legally, the police have no jurisdiction upon our client and that the jurisdiction lies before you, Your Honor.
This is a court file and accused person to appear in court as directed on 20th of June 2023, or counsel can, for the accused person, can move court from next week. That is from 20th of May 2023, when court 8 will be sitting. So I cannot issue